Yes, mambo ni aje? I hope uko poa kabisa, upo good. Story kubwa ambayo tunao katika siku hii ya leo ambayo tunaenda kusogezea mezani kuhusiana na happy birthday ya mwanamuziki Harmonize Konde Gang ambaye alikuwa na happy birthday yake kabisa, akienjoy life, maisha mazuri kabisa pamoja na mpenzi wake kama kawaida Posh Queen. Baada ya Harmonize kuachana na Kajala akaamua kuingia kwa mpenzi mwingine tena mpya ambaye naye amefungasha mzigo mkubwa kabisa, bonge la mzigo, Posh Queen. Harmonize bwana, katika happy birthday yake bwana, mwanamuziki mfalme wa muziki Alikiba aliweza kumposti katika Instagram yake akimposti Harmonize kwamba hii ni happy birthday yake. Hii inawazilisha kabisa rasmi kwamba ni jinsi gani Alikiba anamkubali sana Harmonize kwenye upande wa kimuziki, ambavyo jinsi ambavyo anafanya, jinsi ambavyo anaandika mashairi. Harmonize ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana kwenye upande wa muziki, ni mtunzi mzuri wa mashairi, lakini pia ni mwimbaji fulani hivi ambaye ana sauti ya kipekee kabisa.
I be in and out mouth, now she wanna smile. She be in and out my house, now she wanna try.
So kwa upendo kabisa wa dhati kabisa, bila unyonge wala bila ubaguzi, Alikiba aliamua kumposti kabisa Harmonize katika Instagram yake akimpongeza kabisa kwa happy birthday yake hiyo ambayo alikuwepo nayo.
She be in and out.
Harmonize ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye game la muziki, lakini pia ni msanii ambaye anapenda. Unajua kila mmoja ana kitu fulani ambacho anakipenda. Kuna wengine wanapenda mademu mamodo mamodo hivi, alafu kuna wengine wanapenda mademu wenye mizigo mikubwa. Lakini Harmonize kitu ambacho anakipenda sana kwa upande wa wanawake, anapenda wanawake ambao wamefungasha, wenye mizigo mikubwa sana. Tunaona baada ya kuachana na Kajala, tulichoamua kufanya tena akaenda kwa mwanamdada mwingine kabisa, huyu Posh Queen ambaye naye pia ana mzigo mkubwa kabisa, amefungasha kweli kweli yani. So aliamua kwenda kuishi hapo na mpaka sasa hivi anaishi wote na mapenzi yanaendelea moto kabisa, mambo yako poa kabisa, huambii kitu yani. Na Harmonize anapenda sana mizigo, usikwambie mtu, hapendi mamodo, hapendi masistadu, anapenda mademu ambao wana mizigo ambao wamefungasha. So katika birthday yake hiyo Harmonize aliweza kuenjoy na mpenzi wake Posh Queen wa kila raha kabisa, kuenjoy kufikisha miaka yake hiyo kabisa, happy birthday yake ambayo alikuwa nao hiyo. Lakini Alikiba ndo akaamua kufanya hivyo kuweza kumposti. Wewe unampongeza Alikiba kwa hiki ambacho amekifanya kinazidisha upendo, unampongeza kwa asilimia ngapi kwa jinsi ambavyo kwa upendo huu ambao ameweza kufanya? Tuma comment yako hapo na tutaipitia, lakini kumbuka tu kwamba hii ni Sanifa TV. Kama huja subscribe uko tu, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare sehemu mbalimbali, ili siku zote endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu. Na hii ni Sanifa TV.